Mechi tunaleta mbuzi nini, unashangaa ngumi. Kwa hiyo hili swala liishe, na ina imani upande wa serikali watanisikiliza na upande wa Mungu viongozi wa dini watanisikiliza. Lakini Yanga tuko kwenye nini? Mgomo, tuko kwenye nini? Haki ya kugoma, kwa kuwa sisi tuna haki. Naongea kama shabiki na sio naongeongea tu. Mimi ni mshabiki kabisa halali na nataka nikamateni kadi kabisa. Mimi naitwa Baba Rabiat. Na uombe uongozi wa Yanga ambao unaongozwa na injinia mkarimu anaotuletea maendeleo. Injinia, tunatetea haki yetu ya mpira na tuna haki ya kugoma. Ila uepushe vita ya mpira ambao huko tunawaona watu wanapigana huko. Injinia, tuletea amani ya nchi na kuomba rais wa Yanga tarehe 15 upeleke kikosi tucheze na makoro tuwafunge.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Shetani wa Yanga Baba Rabiat, naenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala ya kimichezo. Bwana, mambo vipi Shetani?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sana.
Mbona huna raha bwana?
Unajua hivi vitu vinavyo ambavyo viko Tanzania vya kisoka, kuna watu wengine kama hatuvipendi. Unajua kuna kitu kizuri kama ugomvi. Mimi napenda kuona mechi zinaendelea mbele, ligi inaisha vizuri. Mfano kama Simba na Yanga tulikuwa tushacheza, tushajua nani bingwa. Kwa hiyo huyu sisi tunasema hili nao wanasema hili, hao wanasema mleti timu, hao wanasema namuogopa Mpanzu. Kwa hiyo wana Yanga yani kama mimi sina raha kweli yani. Kwa hiyo mimi mwenyewe sina raha. Kuona shabiki wa Simba wanasema namuogopa Mpanzu, Mpanzu. Sio umenielewa hapo?
Kwa hiyo ni kweli nyinyi mnaogopa Mpanzu?
So kusema tunamuogopa Mpanzu. Sio kama umeelewa, sio Mpanzu tunamuogopa, hatumuogopi. Ila kitu ambacho sisi wana Yanga tumekikumalia ni kuona bodi ya ligi inatuonea.
Mnaonewaje nyinyi hapa Yanga?
Haitujibu sahihi.
Ah?
Yaani hataki kutujibu. Kuna wana Yanga wengi wanatamani vitu viishe. Viishe kabisa. Kwa hiyo mimi sina raha sana. Mimi natamani kuona hii mipira inachezwa haraka, kila kitu kinaisha, ligi inaisha, kila kitu kinakaa sawa.
Kwani unavyosema kwamba mtaani hakuna raha, kulikoni bwana Shetani wa Yanga?
Yaani mtaani hakuna raha. Wewe hamna mtu anayopenda vita vya mipira ni vibaya. Hii ni vita.
Ah?
Hii ni vita Mnyasa Media, Simba na Yanga tuko kwenye vita. Hii vita ya chini chini, viongozi kwa viongozi ni vita hii. Vita ina vita vya watu hawa. Uongozi wa Yanga, uongozi wa Simba na uongozi wa mipira.
Sasa
Hii ni vita, hii ni vita.
wewe unashauri nini ili vita iishe?
Mimi nashauri wakae waelewane, kama mechi ichezwe. Kama tunapewa point tatu tupewe point tatu. Sisi tunavyogoma, wana Simba wanasingizia Mpanzu kwamba Yanga wanahisi Mpanzu atatufunga.
Kwani nyinyi mnaogopa Mpanzu?
Hakuna mtu anayeogopa Mpanzu. Mimi na kipa na mabeki. Sisi tunaweka jeuri kwamba sisi ni wakina nani Yanga. Lakini nataka niwaambieni ukweli. Tanzania yetu ina amani. Hii ni afu nini mnaona ni kitu cha kawaida. Hii ni vita. Kwa kuwa Yanga asipoingiza kikosi anashushwa daraja. Na Yanga hawezi kushushwa daraja, na TFF hawezi kumshusha daraja Yanga, itafilisika nchi, itakuwa tutayumba. Na Simba naye akubali. Yanga asipoleta kikosi naye anataka pointi tatu. Na Yanga kagoma na yani wana Yanga wanakuambia tuko radhi tufe kabisa, tuzikwe. Yanga wote tufe. Injinia anasema sileti kikosi. Na Simba anakuambia amnipe, sikukubali. Sasa hapa ndo tufanye nini? Ni nani atatetea nchi? Nani atalimaliza haya? Bodi nani kule kuamua. Wameturudisha huku chini. Na maana itakuwaje?
Maana unazungumzia kasi sasa hapa.
Kasi Yanga tumeenda kule tumerudishwa huku. Sasa na hao majibu yao wanakuambia mechi ichezwe. Na Yanga na hapa nakwambia niko radhi kwa chochote. Mimi siingizi kikosi. Kwa hiyo ina maana kwamba vita viko aina hizi.
Kwani sababu ya kuto kuingiza kikosi ni nini? Ni Mpanzu, ni mbuzi, ni nini?
Sio ya mimi nataka hiyo ni sababu ni kuvimbiana na maendeleo.
Au Yanga mna wivu nyinyi?
No, sio hivyo. Kwanza tunaangalia injinia baada ya kuwa nani mwenyekiti wa vilabu, huo ni wivu wa maendeleo. Na injinia naye anawavimbia mimi ni nani? Na huyu naye anakuambia mimi ni nani? Na huyu naye anakuambia mimi ni nani? Mimi kwenye kazi yangu ya bodi wa ligi nataka nikuoneshe mimi ni nani. Na injinia atakwambia mimi ni rais wa vilabu na mimi nataka kuonesha mimi ni nani. Hicho kitu ndio kinatutufelisha viongozi kwa viongozi, wao wanavimbiana. Injinia yuko kwenye sheria yake na huyu yuko kwenye sheria yake. Bodi ya ligi. Bodi ya ligi naye anakuambia nataka nikuoneshe kwamba mimi ndio bodi ya ligi, wewe injinia kwangu unifikii.
Ungekutana leo na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, ungemwambia neno gani kwenye sakata hili?
Mimi kama injinia nitamwambia funika mwanadamu shetani apite, ingiza kikosi ili ukubali kushindwa. Ndio udhulumiwa haki yako.
Rudia tena, ungemwambia?
Mimi nikutana na injinia ili tusigombane, Nchi iwe na amani ya mipira. Kwa kuwa kabla sijamaliza, kabla sijamwambia engineer, nataka niwaambieni engineer na uongozi wa mipira. Wao huku juu kwa juu wanagombana kimidomo. Huku sisi huku tunapigana mapanga, sisi huku tunapigana mitaani. Kwa hiyo mimi engineer nikikutana naye nitamwambia Elis, rais wetu, naomba ufunike kombe mwanadamu apite, tukacheze mechi.
Wewe ungemwambia mcheze mechi.
Tucheze ili huo ugomvi uishe. Japo engineer yuko kwenye haki yake ya kujitetea.
Ungekutana na viongozi wa Simba ungewaambia nini?
Ningewaambia viongozi wa Simba, wekeni mechi tucheze nini mechi. Mimi kwa kifupi nashauri wote, na washauri kama kushauri, tukubali tu mechi ichezwe tarehe 15.
Hii mambo yaishi.
Mambo yaishi. Na mpaka wote serikali inapenda amani. Hii ni vita, alafu watu wanachukulia ni kawaida. Hii italeta mgogoro mkubwa Tanzania. Tutakuja kupigana sisi kwa sisi, Simba na Yanga. Huku mpaka sasa hivi watu wanapigana, mimi mtaani naonekana mwege ngumi ngumi. Sasa kama tunapenda amani yetu ya nchi, kama tunapenda amani ya nchi ya Tanzania, naomba mimi kama mimi, naomba hili swala liishe, tulete kikosi tucheze nao makoro tuwafunge basi. Kugoma Yanga tuna haki yetu, tuna haki. Ila basi Yanga tutafute amani yetu ya Tanzania ambayo imeletwa na viongozi wetu wa karibu, tucheze. Watu wanajua labda vita tutapigana labda Tanzania na Uganda, vita vya sisi kwa sisi vipo na vitatoka Simba na Yanga na itakuwa hii. Sio kama umenielewa hapo? Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa timu wakae wamalize hili swala, mpira uchezwe. Mimi nashauri wana Yanga wote, mimi nawashauri wana Yanga, tunatetea haki yetu, tuko kwenye haki. Ila mimi kama mimi Baba Rabi atishabiki kindakindaki, tukubali kuweka timu tucheze na makoro tuwafunge ili liishe, lakini sisi ndio kwenye haki zetu.
Ndio ombi lako Shetani wa Yanga.
Ndio ombi langu. Sio sema tunawaogopa, a. Kwa kuwa hata Mungu ananisikiliza mimi, Mungu anapenda amani. Mungu anapenda nini? Amani.
Anapenda amani.
Kwa hiyo Mungu yuko kwenye upande wangu na Mungu kanituma. Kwa hiyo nilikuwa naomba Engineer Hersi, uongozi wa Yanga, tupeleke timu uwanjani tarehe 15. Tucheze na Simba tumfunge. Tutapozidi kugoma Yanga tuko kwenye haki yetu, lakini huku chini vita tunapigana sisi kwa sisi. Sio kama umenielewa hapo? Tunapigana sisi kwa sisi. Huku kuna vita ya chini, Simba na Yanga huku mtaani tunapigana.
Watu wanasema kwamba mtakapocheza na Simba tayari Simba pengine atakuwa amechukua kombe la shirikisho, ndio maana nyinyi hamtaki kucheza.
Mimi nataka niwaambie hivi, Simba kuchukua kombe la shirikisho hawezi. Hana uwezo wa kuchukua hilo kombe. Wanasema eti atakuja nalo uwanjani tarehe 25, lakini sio kweli. Simba hawezi kuchukua kombe. Na Yanga sisi hatugomi kwa ajili ya hilo. Yanga tunagoma kwa ajili ya haki yetu. Sisi tulipeleka timu ya kuleta. Kwa hiyo na sisi tuko tunagoma, ndio maana TFF, ndio maana nani kule wapi bodi tulipoteka kule CAS walishindwa kujibu barua. Naona sisi Yanga tuna haki kwa kuwa timu zote za dunia zinamsupport Simba.
Ah?
Ndio maana wameshindwa kuamua.
Kwa Simba inaungwa mkono na nchi zote.
Simba wale wanabebwa na timu zote za duniani. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kurudisha barua, wakasema malizeni kule. Sio kama kwa hiyo sisi, mimi ninachokiomba engineer, funikeni kombe mwanadamu apite. Mimi ni kama kaka yako, najua engineer ni kijana mdogo sana, sema Mungu akupa cheo. Mimi ni babu yako, mimi ni baba yako kabisa. Mimi ni kama baba yako engineer Hersi, engineer rais wa Yanga. Tuko kwenye haki kabisa. Tena tuna haki ya kugoma. Ila mimi nakuomba na kukunyenyekea Hersi, tufunikeni kombe mwanadamu apite, tuingizeni kikosi tucheze kwa ajili ya amani. Huku kuna vita, watu wanapigana huku. Hatuleti mechi, tunaleta mbuzi, nyinyi unashangaa ngumi. Kwa hiyo hili swala liishe, na ina imani upande wa serikali watanisikiliza na upande wa Mungu viongozi wa dini watanisikiliza. Lakini Yanga tuko kwenye nini? Mgomo, tuko kwenye nini? Haki ya kugoma, kwa kuwa sisi tuna haki. Naongea kama shabiki na sio naongeongea tu. Mimi ni mshabiki kabisa halali, na nataka nikamateni kadi kabisa. Mimi naitwa Baba Rabiat. Na uombe uongozi wa Yanga ambao unaongozwa na injinia mkarimu anaotuletea maendeleo. Injinia, tunatetea haki yetu ya mpira na tuna haki ya kugoma. Ila uepushe vita ya mpira ambao huko tunawaona watu wanapigana huko. Injinia, tuletea amani ya nchi na kuomba rais wa Yanga tarehe 15 upeleke kikosi tucheze na makoro tuwafunge. Usipopeleka kikosi kuna vita kubwa itatokea, tutapigana sisi kwa sisi. Kwa hiyo injinia, naomba ili ulimalize. Wewe ndio wa kulimaliza, hakuna mwingine baba. Mimi ni mshabiki wa Yanga kabisa, OG. Na kuomba engineer please.
Eh bwana Shetani, neno lako lingine kwa mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga naomba msinione kama labda nimekosea. Tuangalie amani ya nchi.
Wengine wanasema wewe umekula hela bwana.
Hayo ni mawazo yao. Tuangalie nini? Amani ya nchi. Tuangalie amani ya nchi na amani ya maendeleo ya kisoka. Hivyo